Mshike mshike viwanjani ukiwa endelea kuangalia Azam TV, wenyeji wa michuano ya 39 ya kombe la taifa bingwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, Harambee Stars ya Kenya wamekuwa kwanza kukata tiketi ya fainali ya michuano hiyo baada ya kuwafunga Burundi kwa bao 1-0. Bao hilo la dakika 7 ya muda wa ziada kufuatia sare ya bila kufungana ndani ya dakika 90 lilifungwa na Isuza Waivon.
Whyvonne Isuza bado anaiweka pasi murwa mno ile. Patila Omoto anaiachia pembeni huku. Ouma Samuel Onyango weka ndani kule. Ngeza hivyo! Harambee Stars! Whyvonne Isuza anatanguliza Harambee Stars. Sasa uwanja wa Moi mjini Kisumu unanyanyuka. Ni Kenya katika mpambano huu wa nusu fainali ya CECAFA Senior Challenge Cup wanapata raha. Whyvonne Isuza anampoteza goalkeeper Nahimana Jonathan. Kenya bao moja. Angalia kilichotokea, alijikunja vizuri mno, shuti maridadi sana. Whyvonne Isuza akazunguka, vitu kama hivyo ni vitamu sana, anaifanya Kenya Harambee Stars iwe mbele kwa pamoja. Intamba Murugamba Burundi hawajapata kitu. Moi Stadium Kisumu, Kenya, mambo yameiva. Ni Kenya, furaha inakuwa ni kubwa sana katika mji wa Kisumu uwanjani hapa.
Kwa ushindi huo, Kenya wanamsubiri mshindi kati ya mabingwa watetezi Uganda na Zanzibar watakaocheza hapo kesho kwenye nusu fainali ya pili. Baada ya mchezo huo, mwenzangu Philip Cyprian aliongea na wachezaji wa Burundi Lodi Mavugo na Nahimana Shesiri kuhusiana na mchezo, lakini pia na tetesi zinazohusiana na wao kujiunga na klabu ya Simba ya jijini Dar es Salaam.
Katika hatua ya fainali mnasubiri mshindi wa tatu. Unaelezeaje mashindano kwa ujumla mpaka kufikia leo hii?
Tunashukuru Mungu kwa kuona tumemaliza mchezo wetu, hata hatukuweza kushinda. Nadhani ni funzo kwa hii game. Tutaenda tutumike. Najua msimu ujao tukirudi kwenye CECAFA, yani hii itakuwa ni funzo letu.
Okay. Na mara baada hapa bila shaka tutarejea katika klabu ya Simba.
Ndio.
Okay, hamjaongea chochote na Simba?
Bado hatujaongea chochote na Simba.
Okay, asante sana Mavugo. Huyo basi ni Mavugo nikizungumza naye. Shasil pia ninaye Shasil. Shasil kwa kule nyumbani walikuwa wanahisi kwamba atakwenda Simba. Shasil, unazungumzia vipi kuhusiana Simba wamekutafuta?
Hapana, mimi ngaliki na mkataba kwanza na timu ya Rayon Sport.
Okay. Kiujumla unaelezea vipi mashindano haya ya CECAFA?
Cha kwanza namshukuru Mungu kwa tunafika hapa, sio kila ekipe imefika hapa, wengine nikizana washafika manyumbani, na kingine yote ni Mungu ndo anapanga. Sisi tumejipanga, tumetumika na wao wametumika, wamejipanga. Ni Mungu ndo akawa ameshapanga, kikujituma tumejituma, ndo hivyo. Tunashukuru na Mungu lakini poko pa kufikia hapa.
Kila la Shasil, asante. Huyo basi ni mchezaji Shasil.
Nusu fainali ya pili itafanyika hapo kesho ambapo wawakilishi pekee wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Zanzibar Heroes watakutana na mabingwa watetezi Uganda The Cranes. Philip Cyprian anarejea tena na kwa sasa ameongea na makocha wa timu zote mbili.
Kocha Hemed Morocco, unaonaje mchezo wenu dhidi ya timu ya taifa ya Uganda The Cranes kesho?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tuko vizuri na tulifanya mazoezi yetu ya mwisho leo asubuhi. Shukuru Mungu, wachezaji wote wako katika kiwango kizuri zaidi. Actually ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwamba ni mechi ya nusu finali, ni mechi ambayo wanacheza na mabingwa mtetezi na ni mechi ambayo inahitaji matokeo, lazima apatikane mmoja. Kwa hivyo nafikiri ni mechi moja ngumu, sio?
Kikosi chako kilikuwa kina baadhi ya majeruhi kama Kasim, vipi mpaka kufikia leo hii?
Bado Kasim endelea na dawa na atumtumia kesho, na tumepata affection ya Haji Mwinyi ambaye amepata hilo kadi mbili, lakini nafikiri tuna kikosi kipana na kikosi kipana, kila mmoja ambaye atapata nafasi anaweza kucheza na tulionyesha vile. Kwa hiyo nafikiri tuko tayari kwa mchezo wa kesho.
Pengine mkijaliwa kufika hatua ya fainali, mmeiona Harambee Stars, unaizungumzia vipi Harambee Stars ambayo imetinga hatua ya fainali?
Mimi nafikiri tumecheza nao mechi yetu ya mwanzo, tumewaona na leo tumeweza kuwaona zaidi. Kwa hivyo acha tunaangalia nusu finali kwanza, alafu tena zaidi tutaangalia vipi tutaweza kujipanga kucheza na Harambee Stars.
Asante sana kocha, kila la heri kesho katika mchezo wa kesho. Haya, huyo alikuwa ni kocha Hemed Morocco wa timu ya Zanzibar Heroes ambaye anazungumzia kuhusiana na mechi ya kesho dhidi ya Uganda The Cranes. The Cranes, mmeona mechi zimefikia mpaka hatua hii ya nusu fainali. Unazungumzia vipi mchezo wenu dhidi ya Zanzibar Heroes kesho?
Look, I'm sorry, I'm going to speak English.
Samahani, nitaongea Kiingereza kwa sababu nataka nieleweke vizuri.
I want to be correct and strict. The games are not easy. The games are not easy, and like we've just seen a very interesting game where Burundi could have gotten something out of the game, but football the way that is, they slowed down towards the end.
Michezo hii sio rahisi, sio rahisi hata kidogo. Kama tulivyoshuhudia mchezo wa kuvutia ulioisha hivi punde, ambapo Burundi wangeweza kupata kitu kwenye mchezo huo, lakini mpira ndo ulivyo.
And I think
Walipunguza kasi kuelekea mwisho wa mchezo, na nadhani walikuwa washindani wazuri sana na waliliwakilisha vizuri sana kundi letu ambalo lilikuwa na ushindani mkubwa sana.
they represented very well our group, which was very where we came from. Yeah.
So you see Harambee Stars for final in case going for final?
Unaonaje Harambee Stars, utaiandaje timu yako kuwakabili endapo utatinga fainali?
Look, they are a good team. They try to play from behind. They have players who want to think.
Ona, ni timu nzuri, wanacheza kutokea nyuma, wana wachezaji ambao hupenda kufikiria zaidi, lakini hatupasi kuwahofia.
But I think we can always counter whichever team we play against. Being Uganda Cranes, we are now accustomed to behind. They have players who want to think.
Timu yoyote tutakayokutana nayo tutapambana nayo, na sisi ni Uganda Cranes, tumeshazoea kucheza michezo mikubwa kama hii, hata kama tuna wachezaji ambao hawajawahi kucheza mechi za ukubwa huu, lakini tunajaribu kuwatia moyo na kuwapa nafasi, na natumaini watazitendea haki nafasi hizo.
But I think we can always counter whichever team we play against. Being Uganda Cranes, we are now accustomed to playing these big games. Only that we have some players who have never played at this level. But we try to encourage them and give them a chance. I hope they pick their chances correctly.
Katika kuimarisha kikosi cha timu ya soka ya Njombe Mji, uongozi wa timu hiyo umetumia msimu huu wa dirisha dogo kuwaacha wachezaji watano na kusajili wengine wanne kwa lengo la kujihakikishia ushindi katika mzunguko ujao wa ligi kuu soka ya Tanzania Bara. Emmanuel Kalemba ana taarifa zaidi.
Kinachoendelea hivi sasa katika timu ya soka Njombe Mji ni mazoezi pamoja na mechi mbalimbali za kirafiki, ikiwa ni maandalizi ya kuendelea na mzunguko wa mechi zijazo. Kwa sasa timu hii imekwisha wanasa wachezaji wanne wakiwa ni washambuliaji wawili kutoka Kamerun na Burundi na wachezaji Nixon Kibabage pamoja na Muhsin Malima wakitokea Mtibwa Sugar ya Morogoro.
Mechi nyingi tumefungwa na zingine tumetoka draw. Tatizo nafikiri halijifichi, tatizo lilikuwa lipo katika safu ya ushambuliaji. Safu ya ushambuliaji ndio ilikuwa inatutatiza na jambo ambayo.
Aidha, uongozi wa Njombe Mji umeeleza sababu za kuachana na baadhi ya wachezaji katika kikosi hiki.
Wale ambao wamekosa nafasi sasa ni nafasi na wao waende wakajaribu sehemu nyingine, kwa maana sehemu kubwa tunataka waende kwa mkopo, kwa sababu kuna wakati mwingine pia tutawahitaji, na ndivyo tunataka kufanya hivyo, kwa sababu timu yetu ni changa, tunaogopa wakati mwingine kuwasajili kwa gharama, na ndio vitu tunaviangalia.
Nixon Kibabage anayetokea Mtibwa Sugar kwa mkopo anaelezea matumaini yake katika timu hii ya Wananjombe.
Njombe Mji ambayo ipo nafasi ya pili kutoka mwisho katika msimu wa ligi kuu, na nawaahidi kwa washabiki wa Njombe Mji na pia na wachezaji na viongozi walioniona umuhimu wangu kuja katika timu hii katika position ya fullback, na nitawaahidi nitaonyesha umuhimu wangu, sitawaangusha.
Timu ya soka Njombe Mji bado ipo kambini ikiendelea na mazoezi pamoja na mechi za kirafiki ili kujiweka sawa na michezo ijayo. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Uongozi wa timu ya Biashara United Mara kupitia kwa katibu mkuu wa timu hiyo Haji Mtete umewakatia bima ya afya wachezaji wa timu hiyo, ikiwa ni pamoja na kuwapima vipimo mbalimbali vya afya, hatua ambayo imeelezwa itasaidia kujua hali za wachezaji wakati wa mazoezi na mashindano. Augustine Mgendi kutoka Mara ana taarifa zaidi.
Timu hiyo kwa sasa ipo katika maandalizi ya mchezo wa kombe la Azam Sports Federation dhidi ya timu ya Mawenzi kutoka mkoani Morogoro na michuano ya ligi daraja la kwanza hatua ya pili inayotazamiwa kuanza mwishoni mwa mwezi huu.
Lengo kubwa ni kuhakikisha wachezaji wetu wanakuwa wanapata matibabu ya mara kwa mara, na hata wanapokuwa wanakwenda uwanjani basi tuhakikishe kwamba afya zao zimekuwa ni nzuri. Tunalifanya hili ili kuepuka wachezaji wetu wanapokwenda kucheza, ili tuwe tunahakikisha kabisa wanakuwa wako kwenye afya njema.
Baadhi ya wachezaji wa timu hiyo nao wakaeleza kufurahishwa na mpango huo na kuzitaka timu zingine kuiga mfano huo.
Tunashukuru kwa uongozi kutukatia bima sisi kama wachezaji, kwa sababu ni kitu ambacho ni gari na kuna wengine hatuwezi kujihudumia, lakini kwa uongozi wetu wa Biashara United Mara Wamefanikisha kitu hiki.
Vile vile tunashukuru sana kwa kuweza kutujalia kwa kila muda kwa kucheki afya zetu. Vile vile tungependa kwa klabu nyingine ziweze kupenda sana kuangalia wachezaji afya zao mara kwa mara.
Muuguzi kutoka kituo cha afya cha Nyasho hapa manispaa Musoma na akaeleza baada ya kufanya baadhi ya vipimo kwa wachezaji hao.
Kwa leo tumewapima presha kuangalia kwamba wako sawa au kama kuna mtu ana shida, lakini asilimia kubwa ya wachezaji tuliowapima tumekuta wako sawa, presha zao ziko nomo, wako vizuri.
Ni katika kambi ya timu ya Biashara United Mara inayoshiriki ligi daraja la kwanza Tanzania Bara, ambapo uongozi wa timu hii umeweza kuwakatia bima wachezaji hawa, lakini pia wamekuwa na utaratibu wa kuwapima mara kwa mara ili wanapokwenda kufanya mazoezi na kucheza mechi wawe katika mazingira mazuri. Augustine Mgendi, Azam Sports, Musoma.
Kutoka huko Mara tuende tukapate breki kidogo ya kunywa maji ya uhai, alafu tutarejea. Yangu ni Ahmed Abdallah, bado tupo katika mshike mshike viwanjani ya Azam TV. Chama cha soka wilaya Nyamagana NDFA mkoani Mwanza kimeendesha zoezi la usajili kwa wachezaji wa timu za watoto wenye umri chini ya miaka 12 watakaoshiriki ligi ya vijana inayotarajiwa kuanza Desemba 15 kwenye uwanja wa Nyamagana jijini humo. Ligi hiyo itakayoenda sambamba na usajili wa vijana 75 watakaokuwepo chini ya uangalizi maalum wa chama cha walimu wa soka wilayani humo na majina yao kuingizwa kwenye data ya wachezaji chipukizi. Habari zaidi na Innocent Alois.
Soka wilaya Nyamagana NDFA, baadhi ya washiriki wenye umri chini ya miaka 15 wakifanyiwa usaili utakaowawezesha kushiriki ligi ndogo ya vijana inayotarajia kuanza kutimua vumbi Disemba 15. Lengo la michuano hiyo ni pamoja na kusaka wachezaji chipukizi wapatao 75 watakaonolewa na kubeba dhamana ya soka la mkoa wa Mwanza.
Watoto hao ambao tukiwapata ambao watakuwa na vipaji, basi tuweze kuvisimamia vipaji hivyo kwa kuviendeleza, kwa kuwapa mafunzo, kwa kushirikiana na chama cha walimu wa mpira wa miguu mkoa wa Mwanza TAFCA, kuwaweka katika data ya FA wilaya na mkoa, na hata wakipata nafasi ya kwenda timu ya taifa anakuwa na base ya kujulikana kwamba huyu anatokea wapi na ameanzia wapi.
Hii ni siku ya kwanza ya usaili. Inaelezwa kuwa kumekuwa na mwitikio mdogo usioridhisha, huku suala la maandalizi duni ya timu za vijana likitajwa kuwa kikwazo.
Tunatoka maeneo ambayo ni watu maskini, kocha mwenyewe maskini, unaona mipira kuungaunga, koni hamna na nini, jezi na viwanja vya michezo ni hamna.
Kwa wale wote ambao walijiorodhesha, tunahitaji ya kwamba kila mmoja awalete watoto, tuwasanifu, tuone kwamba hawa wanakidhi, ambao hawakidhi tuwaweke pembeni.
Wakati wadau wakitazama kwa macho makavu changamoto ya kutokuwepo kwa ligi ya taifa kwa vijana ambayo ingeongeza chachu ya ushindani katika kuendeleza vipaji, baadhi ya washiriki wameahidi kuyatumia vyema mashindano haya.
Sisi kama timu ya Mwanza City Sport Academy tutachukua kombe na tutalipeleka Nyambiti.
Kwa hiyo vijana wana hamu, wana ari kwa ajili ya kuonesha, na maandalizi ni mazuri sababu watoto wote wanataka kuonesha uwezo wao ili wasogee, wana ndoto.
Aidha, katika kukabiliana na changamoto za kifedha katika kuendesha mashindano hayo, wito umetolewa kwa wadau kuzisaidia timu zitakazojitokeza ili vijana waweze kushiriki na kuonyesha uwezo wao katika kusakata kabumbu. Innocent Alois, Azam Sports, Mwanza.
Ikiwa imebaki siku moja kabla ya kufungwa kwa dirisha dogo la usajili, mabingwa Afrika Mashariki na Kati Azam FC wanajinadi kumaliza usajili wao, lakini hata hivyo kuna asilimia fulani ya kushusha jembe jipya endapo itaonekana inafaa. Afisa habari wa klabu hiyo Jafar Idi Maganga maarufu kama Mbunifu amesema usajili wao wa mwisho mpaka sasa ni ule wa mpachika mabao kutoka Ghana, lakini funguo bado hazijakutana na makufuli ya chumba chao cha usajili.
Sisi kama Azam Football Club kwa asilimia 98, baada ya kumsajili Bernard Arthur kutoka Ghana, ni kwamba alikuwa ndo mchezaji wa mwisho wa kuweza kusajiliwa na Azam Football Club, na mapendekezo ya mwalimu kama alivyosema hapo awali ni kwamba wachezaji wake wa ndani kwa maana ya local players wote amewakubali na ataenda nao kumalizia msimu. Kwa hiyo usajili huo wa mwisho ni wa huyo mchezaji tu kutoka Ghana, na nadhani kwa msimu huu tutakuwa tumefunga kitabu. Of course asilimia 2 ipo kwa sababu tuna 98, inaweza katokea lolote wakati wowote.
Na kwa mujibu wa taarifa za kutoka ndani ya klabu hiyo, asilimia hizo mbili zimetengwa kwa ajili ya kuziba pengo la Mbaraka Yusuf Abed aliyeumia akiwa katika timu ya taifa kwenye michuano ya Challenge huko Kenya, endapo hali yake haitotengamaa kwa wakati. Na huo ndo mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Ulikuwa nami Ahmed Abdallah nikikujuza alojiri katika viwanja vya michezo. Mpaka wakati mwingine, kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vya Azam TV na usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsiki.